Anangojea sasa ukabebe matofali. Yaani kuna hivi mnanielewa ninachosema hapo? Hapo ndipo unakuta sisi watakatifu wa Mungu tunashindwa kuelewa. Haleluya, Mungu amenipa ujumbe conference hii. Yaani ni Mungu mwenyewe kasema. Alafu natulia. Haitatokea. Utakuwa mshangiliaji. Huyu akauliza, nifuate? Fuata, itakuwaje? Utafanikiwa na utateka nini? Mateka. Mateka wanakujaga wamejifunga wenyewe. Hii vita. Yaani kwa lugha nyingine, uwe tayari kufanya mapambano ya kiuchumi. Yaani lazima mapambano yawepo. Lazima, asivyo mali zako na utajiri wako na future yako itanyang'anywa. Na sisi hatupendagi kabisa. Mtu anaweza akasafiri hapa akaenda mpaka West Africa, akaenda South Africa kutafuta anointing ya breakthrough. Chukua jembe, nenda kafanye kazi. Kafanye kazi. Akauliza, nifuate? Akasema fuata. Nitafanikiwa huko. Tena utachukua na mateka. Mateka hawaji bure. Hapo lazima kulikuwa na mapigano. Yaani kuonyesha kwamba ushindi wetu na utekaji nyara wetu lazima uwe fighting. Ninaomba kwenye kongamano hili ukapambane kwenye maisha. Hakuna kitu chochote kinachofanikiwa bure. Ndio maana mwanzoni kuambia watu wanao risk. Hata hao unaona mapolitician wakubwa, wakina Kenyatta, wakina Lumumba, wakina nani, wote waliingia kwenye eneo ambao sisi wengine tuliona ni eneo, atajua mwenyewe. Lakini watu wamekaa Kamiti prison, baadaye wamekuja kuwa nini? Watawala. Kwa sababu walikuwa kuna ndoto, wakaamua ile ndoto kupigana na kwenda mbele. Sio kipindi kile cha kina Kenyatta, kwani watu wengine walikuwepo wengi tu wanaopambana, lakini wengine waliogopa kuwa mbele. Na yule adui mkubwa alimkamata aliyekuwa wapi? Wale wote walikuwa front line, waliokamata wote weka ndani. Lakini ndoto yao ilitimia, kutimia? Ilitimia. Lazima kuna ufuatiliaji. Amen. Unaposikia kwamba kuna mafanikio Nairobi, kuna biashara nzuri, mwambie Mungu, niende Nairobi nisiende? Atakwambia nenda, tena utarudi na BMW. Sema amina. Sasa hapo ndio kazi iliyoko wewe, ni kupambana na kazi ili ule mzunguko wa hela uweze kuupata. Lakini ukitaka Panado ipo. Unaona, kuombea, pokea muujiza, pokea baraka, haleluya. Ukifika usiku unaona nyumba hiyo, unacheka unacheka usiku, unafurahi, unaona safari ya Amerika hiyo. Unaona briefcase zinasaidia zile. Na mimi nawatia moyo sana wanaota ndoto za aina hiyo, kwa sababu wanapata afya. Moyo ukiwa na furaha, magonjwa yanafanya nini? Yanaondoka. Hiyo Mithali 17:22. Sasa kama unapata furaha kwenye ndoto, kwa nini unapata furaha? Hebu nisomee pale, maana kuna watu wanafurahi. 17:22 Proverb.
Mithali. Nitumie.
Wewe piga na manyu. Hii mambo ya elektroniki inagoma, ndio maana tunania. Ukae na manyu. Njoo jirani hapa, weka hapa vizuri tu, haina tatizo. Kesho kutwa na wewe ni apostle mkubwa sana.
Amen.
Manyu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ile inasaidia. Ndio maana huwa hata mtu akiniambia nimeota ndoto nina harusi kubwa, ninajenga magari, naambia blessed be the name of the Lord. Kwa sababu nini? Amepata raha kwenye maisha. Na ile inasaidia kuondoa hypertension, low blood pressure, magonjwa mara sijui miguu inakuwa mizito mizito. Unaona mtu anachangamka kweli usiku, sema amina. Inasaidia. Lakini hiyo ni taka utakipata, you have to work.
Mithali 17:22.
Ehe. Ehe.
Moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyobondeka huikausha mifupa.
Sasa unapolala umeota ndoto ukachangamka, ipa dawa. Unaona dawa inakuwa imefanya nini? Imeingia ndani vizuri. Asubuhi unaona mtu anaimba naimba, nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona mkono wa Bwana. Anakumbuka ndoto ile. Ni kama binti alikuwa yuko down, alafu anaota mchumba wake anarudi, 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 anarudi. Unakuta unaona anafurahi kweli kweli, kumbe alimuota mchumba wake anafanya nini? Anarudi, anarudi. Inasaidia. Mimi nakutia moyo, endelea kuota. Ni nzuri kabisa hiyo. Lakini hayo mafanikio you have to work. Nimewaudhi nini? Yeah. Mimi wao wananijaga watu bana, nimeota ndoto, nimenunua helicopter, nasema blessed be the name of the Lord. Najua jamaa pressure imeondoka. Tena naisimamia vizuri, hiyo ni njema sana. Amen. Ni njema. Amen. Maana huyu anaota ananunua helicopter, wakati kwenye familia yao hakuna hata mwenye pikipiki. Umenielewa? Yaani unashindwa kuelewa. Hakuna mwenye motorbike kwenye familia, yeye anaota helicopter. Tunaona dawa amepewa dozi nzuri sana huyu. Anafurahi. Na anasema nitakuwa wa kwanza kuendesha BMW. Inatia moyo. Lakini mpaka lini utatiwa moyo? Kwa sababu miaka inazidi nini? Inazidi kwenda. Lazima ufanye. Muulize jirani yako, una ndoto ngapi umeota? Na kama zikiwa tatu, umekunywa Panadol mbili mara ngapi? Mara tatu. Mbili mara tatu. Alafu mwingine anaambia kwa siku 7. Inasaidia sana kuondoa pressure. Hujawahi kusikia mtu anakuambia jamani, nina miezi mitatu hata Mungu hajasema na mimi. Nimeambia aseme na mimi kama sijalala asemi, sina ndoto, sina nini. Huwa wanaliaga watu wengine. Lakini Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Kwa imani. Akisita sina furaha naye. Imani ni nini? Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la nani? Neno la Kristo. Hivyo unapolishika ile neno una kila kitu. Sasa mwingine anadhani imani ni kutembea kwa ukakamavu hivi, au ni GSU. Sema amina. Wewe unatakiwa tu ulielewe neno. Usiingize mambo ya GSU ndani ya kanisa. Lielewe neno. Alafu unaiona amani ipitayo amani, na uwezo ukahofia jambo la aina yote, kwa maana mimi ninajua yeyote yule ambaye amesimama kwenye neno hata kufa. Hebu mwambie yako, si nitakufa hata nitakapolitangaza jina la Bwana kwa mafanikio. Atakupa mafanikio. Atakupa. Kwa hiyo usizichukie hizo ndoto, ni bado, lakini hazitakuletea mafanikio. Kuna watu wameota ndoto sasa ni miaka karibu 20 30 hazijatimia. Ile ilikuwa ni hii ni sheria kamili. Bidii, hebu sema bidii. Hii inakwenda sambamba na huu ufuatiliaji. Naomba unisikize vizuri. Sababu, hebu nisomee Proverbs chapter 13 verse 4. Hii inakwenda sambamba, haleluya, na ufuatiliaji, ambapo sisi unakuta wengi hawapendi kufuatilia kitu. Wiki mbili zilizopita nilikuwa Dar es Salaam, nilipita sehemu, alafu nikaona mamia ya watu ambao walikuwa wanatoka kwenye mkutano fulani. Nikiwaangalia kabisa unaona wako desperate, umenielewa? Lakini kila mmoja amebeba kitu fulani ambacho anachoamini amepewa na mhubiri kitafanya kazi. Mwingine amebeba ndizi ya baraka. Nikamwambia jamani, hizi ndizi hatukushika mkononi, tunatakiwa tuzile ili zilainishe choo. Sema amen. Hivi vitu vya kuweza kuangalia. Kuna vitu vingine ajabu sana. Ajabu. Ajabu sana.
Mithali 13 mstari wa 4. Nafsi ya mtu mvivu utamani asipate kitu, bali nafsi ya mwenye bidii itanenepeshwa.
Nafsi ya mwenye nini?
Bidii itanenepeshwa. Rudia tena.
Nafsi ya mtu mvivu utamani asipate kitu, bali nafsi ya mwenye bidii itanenepeshwa.
Nafsi ya mwenye nini? Bidii. Amezungumzia nini na nini? Bidii. Hiki ni kitu kimoja muhimu sana. Emsema bidii. Hii bidii katika mambo yote, bidii katika masomo, bidii katika biashara, bidii katika mashamba, bidii katika shughuli zote. Ndio tunakuja kwenye lile andiko la kwanza, kila utakachokifanya Mungu atakwenda kukifanya nini? Kibadilika. Amesema ni bidii. Bidii. Hata kwa mama zetu wanapokwenda leba kujifungua, mtu yote anaingia leba ward ambaye hana bidii, utasikia mtoto amefanya nini? Mtoto amefanya nini? Amekufa. Wala manesi wanamwambia jitahidi, jitahidi, push, yeye hivi. Yeye mzembe tu, na yeye mama yangu anahangaika ovyo. Lakini wale wenye bidii sema wanajifungua salama. Mimi sijawahi kufika huko, lakini nesi moja anasema tunawachapa mpaka watu makofi. Mama zangu ndio anajua hayo. Sema amina. Lakini bidii, mtu yoyote ambaye ni mzembe, unakuta mama ni mjamzito, manesi anamwambia bwana sio unalalalala, tutembea nini? Tembea, nenda pange mahindi kidogo, sio unakaa kila tupo. Wenye bidii. Hello? Wenye bidii. Unaona wengine hata kula chakula ni wavivu. Ni mjamzito lakini anataka tu chips mayai, chips mayai. Mwisho wake kizazi kinalegea. Ili kizazi kiwe na nguvu, lazima ule miogo, sukuma wiki, sema amina. Kizazi kinakuwa nini? Kina nguvu. Na unamtaka mtoto unayemtaka. Chips mayai, utapewa mtoto usiyemtaka. Hii inakwenda mpaka kwa wababa. Yaani ni bidii katika maeneo nini? Yote. Sasa sisi tumeambiwa tu kwa Yesu kuna kila kitu, pokea nyumba sawa. Sasa hiyo nyumba kiwanja namba ngapi? Lazima tujue. Alafu injinia huyo kwa nini? Sasa hatuwezi kwenda hivyo. Twenda bidii. Tutawaambia wapagani, mtapokea manyumba, mkifika humu ndani wanafunzi wa Kristo Yesu lazima tulijue neno. Kawafanye watu wote kuwa wanafunzi nini wangu, mkiwaamuru na kuwafundisha kuyashika nini yote. Sasa tukiwa ndani tunakwenda kupeana amri ya kuyashika nini yote. Pale pana pale. Pale unazungumza mstari mmoja tu, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu, unafunga Biblia. Yanayoendelea ni Roho atakayokupa hapo kwa hapo. Lakini humu tunataka tutoke na kitu. Si Mungu akufanyie jambo. Hebu rudia huo mstari.
Mithali 13 mstari wa 4, nafsi ya mtu mvivu utamani asipate kitu, bali nafsi ya mwenye bidii itanenepeshwa.
Mara watu ambao wavivu wavivu ndio wanatamani vitu. Mtu ambaye ana pesa atamani kitu, anachukua. Mtu anayetamani ile hawezi kukipata. Tamani. Utalitamani lile gauni wakati una uwezo wa kuchukua. Naomba uondoke kwenye kundi la kutamani. Mtu mwenye bidii huwa anataka. Ninataka kitu fulani, nataka kitu fulani. Lakini asiye na bidii anatamani mpaka chips. Yaani anatamani chips, unaona mate anafanya nini? Yanatoka kabisa. Yanatoka. Yanatoka nini? Unatamani nyama. Nataka Mungu akupe uwezo. Ukitaka nyama uichukue. Ukitaka nini uichukue.
Umeshaenda kwenye nyumba fulani, pengine umesikia harufu ya nyama wanapika humo ndani, na wewe umefika nao unataka kula, kumbe hiyo nyama imewekwa kwa ajili ya chakula cha jioni, lakini muda ule uliokwenda ni sukuma wiki, mpaka kichwa kinakuzunguka. Unaona kwamba mboga inayoletwa sio harufu niliyoisikia. Mateso haya yasitokee kwako. Yaani ukitaka kitu ukichukue pale pale. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Alafu anaendelea tena kwamba kuna yani sheria ya imani. Imani. Hapa ndio napapenda sana Waebrania 11:1. Hivi mnanielewa ninachosema? Kuna badiliko linatokea. Na hii nikisema nikikuombea tu hapo.
Waebrania 11:1. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Yeah, hiyo ndio imani. Rudia tena mwanangu.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Ni bayana na mambo yasiyo nini?
Onekana.
Yasiyoonekana. Hiyo ndio imani. Unakaa unajua kusema kwamba hili jambo basi ndivyo lilivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima ukae na imani, ujue kwamba hiki kitu kinakwenda kutokea na neema ya Bwana ikapata kusimama pamoja na wewe. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, je, nikija nitaikuta nini? Imani. Amen. Hakusema nitakuta mnapendana mnakula mikate. Ni mtakula imani. Haleluya. Yesu mwenyewe anasema nitaikuta imani, nitakuta mmesimama kwenye neno, nitakuta mnaliishia neno langu, au mtakuja kwenye mambo mengine. Hata kuja kuangalia mali tulizo nazo, hata kuja kuangalia nyumba tulizo nazo, kwa maana halitasalia jiwe juu ya nini? Ya jiwe. Hata kuja kuangalia ukubwa wa familia tulizo nazo, anakuja kuiangalia imani. Je, nitakaporudi nitawakuta bado mmesimama? Yaani mmesimama? Hivyo ni vitu vya kuweza kuelewa. Kwa nini ni Mungu atusaidie. Ninapenda hii kuwa na focus. Hebu sema focus. Hii inasema the law of focus. Hiki ni kitu muhimu sana. Utaona kwenye Galatians chapter 3 verse 14 kitu kimoja. Lazima uwe na focus.
Galatia 3 mstari wa 14 inasema hivi, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikilie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani.
Amen. Lazima uwe na focus. Ndio maana nataka niwaambie kwamba kuna jambo kubwa linakwenda kutokea kwako. Unafahamu wakati mwingine unaweza ukatembea alafu ukajiona umetoka kwenye familia maskini sana, kumbe sivyo. Tena napenda namshukuru Mungu kwa wale ambao waliozaliwa kwenye familia ambazo hazina uwezo. Mungu amekupa nafasi ili uwe breadwinner katika familia. Amen. Unasema familia yangu haina uwezo, haina nini, basi ujue Mungu atakuinua wewe. Haleluya. Anakuinua wewe kuwa breadwinner. Wewe unainuliwa kama Yehoshafati. Haleluya. Mtu ambaye alikuwa rejected hivi na hivi, unakwenda kuinuka. Unaweka legacy yako nzuri. Sasa kama umezaliwa kwenye familia ya matajiri, hata ukiinuka vipi jina lako haliendi. Ndio maana unaona kuna watu wa matajiri hapa, mfano familia za watoto wengi ni matajiri. Unaona kama Uhuru Kenyatta ndugu zake wote wana pesa nyingi, lakini wote jina lao halivumi, linavuma la Jomo Kenyatta, kwa maana yeye ndio winner, alafu yale matawi ndio akaanza kuwarushia hawa. Ninaomba Mungu akufanyie kitu. Nasema ninaomba Mungu akufanyie kitu. Yaani wewe mwenyewe uwe breadwinner. Yaani you will make it. Lazima uwe na focus. Uangalie nini cha kufanya. Usio tu maombi, oh Mungu nisaidie, nimezaliwa familia maskini, utafanywa deliverance mpaka itachoka. Lazima uwe na malengo. Kazi. Na mimi naamini Mungu atakwenda kusaidia.
Na ndio maana maombi haya nataka kuombea leo, Bwana na ndoto ambayo Mungu aliweka hata kabla hujazaliwa tumboni mwa mamako ikaweze kutimia. Alafu hizi itikadi za kichawi wameniloga, achana nazo. Yaani unataka wachawi wote wakufuate wewe, una nini cha kukufuata? Nikutana kijana mmoja anambia, bwana unafahamu shetani amekuja ananizuia mziki. Nikamwangalia nikamwambia, wewe ni aje achukue kwako, anachukua kitu gani? Yaani mtu amekaa yuko hoi bin tabani. Sijui umenielewa bwana? Yaani kuna wakati mwingine hata shetani anasema jamani, huyu mtu ananisingizia, mimi sina mpango na yeye. Hili jitu ni vivu. Ni kwa sababu tu shetani naye ameshalaaniwa, amekosa makosa mengi, hata akijitetea vipi tunamshindilia. Ukiwa na fair try, shetani awekwe hapa, alafu uje wewe Mungu aulize, bwana kwa nini umemtesa huyu? Shetani ataruka kabisa. Hii toto lako jinga, sihusiki kwenye. Sihusiki. Niliona hiyo kipindi fulani nilikuwa ninaumwa miaka ya 70 mwanzoni, kuna homa ambayo ilikuwa imenipata, alafu ndugu zangu walikuwa wamemsuspect mmoja ya grandmother alikuwa ananiloga. Nikarudishwa kijijini. Nilipofika pale kwa grandmother nikamwambia, bwana nimezunguka nani? Na akaniambia kabisa nimechoka za watu. Kia. Atakuja kwa sema mimi. Atasema kabisa sasa hii issue mimi sihusiki. Na kweli nilipoendelea hospitalini nikafanya nini? Nikarecover na maombi yangu, lakini mawazo yangu yote ilikuwa ni my grandmother kwamba ndio ananichezea. Maana nilikuwa nina homa kuanzia hapa kuja juu. Mwili unatetema, unakunywa maji unaona maji yanatoka yenyewe. Jasho umeona kwenda tu mbio, lakini kwenda chini mzima. Kunywa maji, yani unakaa na maji debe hapo. Ukilala kwenye maji na huyu ni nyanya yako. Kesi ikarudi kijijini, kwa nini unamuua mtoto? Wakamba sema zinafanana fanana. Zinafanana nini? Fanana. Lakini baada ya kuja kule kumuhusika mwenyewe akasema, jamani mimi nimechoka kula nyama za nini? Za watu. Ndio nikagundua kumbe jamaa anakulaga mpaka nyama huyo. Nimechoka kula nyama za watu. Ugonjwa huu ni wa Mungu, sihusiki na sina mkono hapa. Nikaenda hospitalini, nikaenda kwenye maombi, kesho yake mzima. Lile neno tu sihusiki. Sema amen. Jambo usilolijua ni usiku wa nini? Usiku wa giza. Kuna watu leo hii wanaumwa na lakini wanadhani wamelogwa. Kwenda kwa witch doctors mpaka anakuja last minute anakufa, kesi inaenda kwa mtu nini? Kwa mtu mwingine. Kuna watu leo wanaumwa na sickle cell. Umenielewa bwana? Lakini wanasema hapana, kuna mtu amefanya nini? Ameniloga. Sisi kama kanisa lazima tufunguke. Kwetu sisi hakuna uganga wala uchawi dhidi ya nani? Israeli. Tunatakiwa sisi ni kulielewa neno jinsi lilivyo. Neno jinsi nini? Lilivyo. Kuna mtu amenielewa hapa? Kuna hii planning, the law of planning. Nije kwenye hii alafu nije kwenye afya. Proverbs chapter 6 verse 6.
Mithali 6:6.
Yeah. Mithali. Mbona unaenda mbali mwanangu? Hiki wewe umezoea sana nani, unaenda huku na unaacha huku. Umeona? Ndio matatizo ya kutumia nini sasa? Automatic badala ya manual. Anaenda kwenye ufunuo.
Mithali 6:6. Ewe mvivu, mwendee chungu, zitafakari njia zake ukapate hekima.
Anasema uendee sisimizi, sema amina. Uendee mchwa, alafu unatafakari njia zake. Yeye eti mimi na ndevu zangu Nikaangalie mchwa wanavyofanya kazi ili nitafakari njia niweze kutajirika. Ni kwa sababu ya bidii walizonazo mchwa. Na ukiendelea hana akida wala liwali. Hebu endelea hapo chini.
Aha. Kwa maana yeye ana akida wala msimamizi wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno.
Umeona? Yaani sisi anaweka akiba. Lakini leo tuna wanadamu wangapi hawana akiba? Mpaka wengine anakuambia kwamba yeye anaona ubingwa tu kuzaa watoto, kila mmoja atajua mwenyewe. Na wengi ni kwa ishi kwa hela ya leo, na kitakacho baadaye ni serikali. Naomba mimi nazungumza masuala ya Biblia. Hakuna serikali yote duniani inayogawa chakula. Serikali kazi yake ni kukusanya kodi dunia nzima, na hilo ni agizo la nani? La Mungu mwenyewe. Mnanguze kwamba mnataka, mmekataa utawala wangu, mnataka utawala kama mataifa haya, watawatoza nini? Kodi. Serikali yoyote kazi yake ni kodi. Na kodi zinakwendaje? Kodi zinakwenda na matumizi ya serikali jinsi nini yalivyo. Kama serikali imekosa vyanzo vya mapato, ili serikali iwe stable, itatafuta vyanzo vya mapato. Ndio maana unaona Afrika mafuta ya petroli imekwenda wapi? Juu. Vyakula navyo vimekwenda nini? Juu. Kwa sababu serikali inataka ipate hela ya kujiendesha. Isipopata hiyo hela itaondoka madarakani. Na ikikosa sasa kuchukua hela huko kote, kodi itakuja kuwa introduce, inaitwa congested fee. Yaani huwezi ukaingia Nairobi bila kusema amina. Hii serikali hiyo inaitwa kodi ya msongamano. Na hii nikiona Uingereza. Uingereza watu wote, ndio maana unaona wengi wanapenda kupanda train wakija London. Kwa sababu ukija na yako unalipa ile kodi ya msongamano kuingia mjini. Bado haijaja ya mtu. Kwanza na hapo kupata parking mjini sio nini? Si mchezo. Kuna siku moja nilikuweko tuko Oxford. Tulikwenda, tulizunguka na gari kutafuta parking hospitalini masaa mangapi? Matatu. Ndio nikaelewa maana ya kupanda basi na treni. Mimi si nikajua tu niko Afrika tu twende. Zunguka na mpaka muda wa kuona wagonjwa ukaisha. Huko ndio nikakuta maprofesa wanaendesha nini? Baiskeli. Wakati hapo ukiendesha baiskeli unaonekana ni maskini sana. Lakini kumbe yule anaendesha baiskeli kwa sababu ya afya, sema amina. Akiendesha baiskeli anaenda nazo hivi, lakini huku unaonekana ni mtu wa nini? Wa tofauti sana. Nataka ni kwamba fedha ni jawabu la mambo nini yote. Ndio maana nasema muendee chungu. Hana akida wala liwali, lakini anajiwekea akiba. Na sisi wa Afrika, hasa East Africa, hatujui kuweka nini akiba. Wewe unawezaje kujisifu ya kwamba wewe ni mwanaume wakati chakula cha kesho kutwa huna? Yaani unakuwa kama ni mbuzi, ndevu zipo lakini kiatu hana. Unaona? Hii ni ngumu sana. Lazima sisi kama kanisa tubadilike katika ulimwengu wa nini? Ulimwengu wa roho. Na kueleza hii kwa faida yako tu. Ndio maana nakwambia I'm not a politician. Mimi nakueleza wewe jinsi ya kukwamuka kwenye eneo according to the biblical view. Ni lazima ifike. Tena inasema mwanamke anaweza kumjua kima chake kitapita kima cha marijani, mumeo humwamini kwa sababu hawezi kupata nini? Hela. Sasa wewe unataka uaminike kwa sura, wazuri bado hawajazaliwa. Ukielewa hilo litakusaidia sana. Wazuri wanafanya wanakuja tu, ushahidi upo. Ushahidi upo tu.
Wewe unadhani kwa nini unakuta hawa wazee wazee wanaishia kwa waganga, wanasema nimeibiwa mume wangu, nitaloga mtu fanya nini? Kwa sababu bado hawajazaliwa. Anasema ni nani awezaye? Moyo wa mumeo umfanya nini? Umwamini. Kwa sababu hawezi kukosa kupata nini? Mapato, ana generate income. Wewe unasema sijui uzuri wangu na kutembea na mwendo unaojua. Tembea mendo yote ya Urusi, Ujerumani, wapi? Kuna siku utachuja. Kuna siku tu utachuja, na utachuja vibaya sana. Wengi sana walioshinda mashindano ya umisi watafute leo. Wako wapi? Wako wapi? Lakini nenda mashambani huko, mama ajue atakupaka mafuta, lakini bado unaona mzee anamheshimu kwa sababu itakufanya uaminifu. Achana na haya mambo kwenye mitandao, sijui mwendo uko hivi, sijui vaa hivi, ule nini. Peleka yote hayo. Watu wanakulaga mahotelini. Ni kugenerate income. Moyo wa mumeo umwamini kwa sababu hawezi kukosa kupata nini? Mapato. Alafu anaucheka wakati nini? Ujao. Kwa sababu ndani kuna ghala. Sasa wewe unawezaje kuicheka Disemba wakati Septemba hujui utachomokaje? Huwezi. Ndio maana unakuta the big number of African community wanapokuja kanisani, they don't, yani hawaji kuworship, bali wanakuja kutafuta solution. Lakini sasa kwa wale matajiri wenye nafasi zao wanakuja kuworship. Alafu maombi yako tofauti. Yeyote unakuta mtu mwenye hela hela kidogo ya kujitosheleza, sema amina. Hata akiamka asubuhi utakuta naomba Baba Mungu, naomba ulinzi wako siku ya leo, haleluya, ukatulinde, ukatuponya na ajali na nini. Lakini yule ambaye hana kitu anaamka bila maombi na analala bila maombi, kwa maana ya kupoteza. Hana nyumba, hana nini, hana chakula. Hata ukimwambia wewe kwani ufanye maombi ya ulinzi, anakuambia kabisa nilishakufa toka last year. Unaona, hana. Mtu yoyote anayeomba ni yule mwenye kitu cha kupoteza. Na ndio maana unakuta kwenye makanisa yetu kuwa wengi sana ndani ya akina nini, wanahangaika kuhusu watoto, wanahangaika hiki na hiki. Wababa wamejikata, hawana cha kupoteza. Maana mtoto mpumbavu ni zigo la nani? Tena anaweza kaja akasema wewe una kizazi kibaya sana, anakoa mwingine, sema amina, ili apate kizazi cha watoto wenye akili. Unafahamu vichwa vya wanaume vina matatizo sana. Hii dunia ina mambo ya ajabu kabisa. Ambia wewe watoto wako pumbavu, ngoja nikaoe sehemu nyingine nipate watoto wenye akili yenu na uchawi na nini, vitu vya ajabu ajabu tu. Hivi unanielewa nasema nini hapa? Mke mwema ulitazama shamba akanunua kwa pesa ya mikono yake nini mwenyewe. Wewe bado umekaa tu unaangalia. Na ndio maana unakuta hata maombi yako yanakuwa ni magumu. Yaani kutwa nzima unaomba huyu mfadhili wangu asife, mume wangu asifanye nini? Kwa sababu wewe huna income. Mungu atusaidie. Hata uko mbele kama unataka kuja kuolewa, usisimame na sura yako itakulinda. No. Na shetani amekuwa jeuri sana kuwatesa akina mama. Amewazuia wasifanye kazi, wanakuwa kama tegemezi ili wapelekwe kama pia huku na huku, huku na huku. Mama yote ambaye ana generate income ana uwezo wa kukaa meza moja na mwenzake kudiscuss about the family. Kwa maana kama wewe ni general, basi mama naye ni deputy general ambaye yeye naye ana mzigo pale. Ndio maana hata kwenye familia yoyote baba akitangulia, bado mama ana nguvu juu ya watoto wake, kwa sababu ile ni mbingu ndivyo inavyosema. Mbingu ndivyo inavyosema. Amen. Yeah. Kenyatta amefariki, lakini Mama Ngina akispeak one word ina nguvu, tazani bado mzee nini yupo.
Lakini wewe utazungumza nguvu, una nini? Una nini? Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo lazima tuwe na mipango. Lazima tuwe na nini? Tuwe na mipango. Unatakiwa ujue wakati ujao unakwendaje. Watoto wetu wote ni baraka kwa nani? Kwa Mungu. Lakini lazima tujue jinsi gani ambavyo watoto hawa wataishi hapa duniani. Sasa kuna ile tunaita ya kwamba the law of excellence, yani sheria ya ubora, maubora. Lazima uwe bora. Sheria ya ubora. Hebu sema ubora. Daniel 6:3.
Danieli 6:3 inasema hivi: Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Anasema roho nini bora? Rudia tena.
Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote.
Yeah. Roho ya ubora. Amen. Yaani unaweza kukuta unafanya mambo yako, na alikuwa ni kijana tu, alafu alikuwa ni kama hapa ninaweza kuona vijana wengi umri wetu ni wa Amen. Unaweza ukasema ya kwamba nini kinachoendelea katikati yetu? Lakini kama ndani mwako utakuwa na roho bora, haleluya, roho nini bora, yani ile the spirit of excellence, lazima utainuliwa tu. Utainuliwaje mimi sijui, lakini Mungu lazima akuinue. Kwa maana hata wapagani unaowaona hao na wao waganga kienyeji. Huyu mfalme Nebukadneza alikuwa ni mpagani na alizungukwa na waganga, wachawi, Wakaldayo na wanajimu. Usiogope hawa watu waganga, wachawi, wanajimu, hawa watu wa mahoroscope wao. No, no, no. Ukiwa na roho bora utakuwa juu yao. Utakuwa juu yao, hutaki kuogopa ogopa. Wachawi wanaweza kuruka na kunguru, wanarusha nini maungo, wanafanya hiki na hiki. Lakini Daniel akiwa ni kijana mdogo sana, the spirit of excellence ilikuwa ndani mwake. Mungu alimbariki na Mungu akamuinua. Alafu alikuwa akizungumza wisdom ambao watu wote waliitafuta. Na uwezo ukaipata wisdom mpaka uwe msomaji wa neno na mtafutaji wa Mungu. Na vile vile kuna kipindi kingine unachukua kipindi cha saumu. Uaminifu wako mbele za Mungu utakusababisha wewe uwe na roho iliyo njema. Utendaji wako utakwenda kuwa unique kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe. Ni sawasawa na Yusufu, alikuwa ni kijana mdogo, akaenda kufanya kazi za ndani kwenye nyumba ya Potifa. Lakini alikuwa anafanya kazi za ndani, alianza kazi za gardener, akaja kazi za ndani hizi za ovyo ovyo tu, lakini kwa sababu ndani mwake kulikuwa na roho iliyo bora, haleluya, alifanikiwa akawa prime minister. Hebu sema roho bora. Hicho ni kitu muhimu sana katikati yetu. Mtu mmoja aseme amina. Roho bora, sema roho bora. Na hiyo mimi ndio kitu ambacho ninakuombea Mungu akaweze kuweza kukubariki. Amen. Roho nini bora? And delaying is not a denial. Sasa nikiangalia wengi wetu hapa tuna Vijana wengi hapa unaweza ukafanya badiliko, usije ukaganga wa Nebukadnezar alikuwa na waganga, wachawi, Wakaldayo, wa nani, alafu aliishi nao hata bila kuwakemea, lakini akawatawala. Na ukiona mpaka wachawi na waganga wanapeleka fitina juu yako wewe, ujua wamekuloga, wameshindwa. Unakumbuka walikuwa waganga na wachawi wakamshindwa Daniel na wenzake. Mwisho wake akaenda kupeleka Daniel na wenzake walipona. Tunakwenda pamoja hapo. Sasa kuna hii tunaita, sema amina, ni kitu muhimu vijana wetu leo tukiwa na hiyo roho bora, Bwana atafanya badiliko la tofauti. Na Bwana atakwenda kwa. Nakumbuka Daniel alikuwa ni mwaminifu mbele za nani? Mbele za Mungu. Hakukubali kula mvinyo na madivai ya mfalme, kuingia kwenye mambo ya mapombe pombe haya na vitu vya kijinga. Hapana, yeye alimwangalia Mungu. Ninaomba Mungu akapate kwenda kukubarikia, na naomba Mungu akakupe wepesi na roho njema ikafanye mwako, roho bora. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hivi ni vitu ambavyo ukivielewa kwa undani vitamaliza. Hiyo nilikuwa nikizungumza kwa upande wa na mwalimu wetu leo anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako nini yote, na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Upande wa afya mimi sina wasiwasi nao, lakini naomba Mungu akakupe roho bora. Roho bora.
Roho bora.
Wangapi wako tayari bora? Amen. Mungu kwa nini bora? Bora. Unakaa katikati ya waganga na wachawi, alafu kote unapita tu. Watu wanashindwa kuelewa huyu jamaa nini huyu. Hata uchawi haumsumbui, kwa maana grace of God ambayo Mungu ameweka juu yako imevuka ufahamu wa kibinadamu. Mwambie jirani yako unahitaji nini kutoka kwa Bwana. Amen. Roho nini bora. Unaweza ukaja ukaniambia kitu kimoja, Bwana, unafanya yangu si nzuri. No, leo hii ni mwisho wako kuugua. Leo hii wewe ni mwisho kufanya nini? Kuugua. Bwana akakufanyie wepesi. Bwana akakufanyie wepesi. Nasema Bwana akufanyie wepesi.